Lakini pia nukta ya 10 ya kuota njozi ya kujisaidia usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anajisaidia haja kubwa ikatapakaa mwili mzima, yani ulivyojisaidia haja kubwa katika njozi hiyo, lakini sasa ile haja kubwa imetapakaa mwili wako mzima, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia matatani kwa makosa fulani, utaingia matatani kwa makosa fulani. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota haja kubwa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajisaidia kitandani, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaugua maradhi yatakayodumu mwilini kwa muda mrefu. Hii maana yake ya kwanza. Ama maana ya pili tunasema pia njozi hiyo inakujulisha wanandoa wawili watafarakana. Hiyo ndiyo maana ya njozi hiyo, na Mwenyezi Mungu.